Masagara. Masagara bwana, sikia mko na game tena.
Game gani tena unasema jamani?
Si game ya Bournemouth.
Bournemouth ni siku gani?
Si ni kesho?
Ai, game inayo katikati ya wiki. Hiyo ni Champions League hiyo.
Katikati ya wiki gani? Ni Friday.
Hiyo ni Champions League.
Si Champions League.
Kwani siko wiki weekday? Hiyo si ni weekday.
Umeona?
Bana sana nakwambia kitu sahihi. Manchester haikupigwa. Ni noma. Si kuna Mbeumo?
Yeah.
Si kuna Cunha?
Yeah.
Si kuna Bruno Fernandes?
Wako huyo.
La Meza kwa goal.
Wote.
Katikati kuna Bruno, kuna Mainoo, kuna Casemiro kwa the midfield. Nataka niwaambie hapo kwa Bournemouth. Ni Vitality ama ni Vitality Stadium?
Vitality.
Vitality Stadium.
Yeah.
Tunatoka na point ngapi?
Tatu.
Bao ni ngapi?
Hii mpira unapeleka wapi?
Bao ni ngapi? Hizi napeleka Bruno.
Oh, hii ni ya mabao hii.
Hii ni hat-trick. Ataka hat-trick tena, imagine Bruno ataka hat-trick na hat-trick ya assist na hat-trick ya bao.
Eh.
Ni mbaya. Bao ni ngapi?
Tatu.
Points ni ngapi?
Tatu.
Namba itabaki ngapi?
Tatu.
Month itakuwa bado ngapi?
Ya tatu.
Ni mbaya.
Ni mbaya.
Bournemouth versus Manchester United tomorrow, guys. Lisandro Martinez is back. The Butcher, eh? Butcher amepona saizi. This Lisandro Martinez amerudi saizi. Hata game ya Bournemouth anaweza kuwa ndani. So Bournemouth haitakuwa rahisi hivyo. Top 4 ni ya Manchester United. Manchester United top 4 hatutoki zi. Hatutoki ngo. Hapo tuna stick. Chelsea msahau hapo. Liverpool, forget about top 4. Msahau hiyo kitu. Hata next tuna plan kupita Man City. Tungepewa hata tuongezewe kama games tano zingine, hata tungepita Arsenal. Wallahi. Ingekuwa bado game kama 13 hivi kidogo kidogo hivi, tungefikia Arsenal hizi league points. Hawa watu wakuwa serious. Hawa Man City hawa na timu zingine hamkuwa serious nyinyi. Hata Aston Villa hamkuwa serious. Mungekuwa tu Manchester United tu wangetuongezea yako game tano zingine, Arsenal ikombe wangebeba. Anyway, Arsenal mko na bahati sana mmebeba hii Premier League.
55, 56, 57.
88, hesabu ni ya nini?
Hesabu si ni ya kutaka kwenda namba 2 saa hii. Saa hii sisi kama Manchester United akili iko mahali moja, akili ni kwenda namba 2 juu saa hii tukipiga Bournemouth kesho. Tukipiga hii Bournemouth kesho, na hiyo si eti tukipiga. Tushapiga Bournemouth, ni venye table haijakuwa updated. Tunafaa kuwa sasa na 57 points. Sasa ukiangalia table inafaa kuwa ikisoma 57. Juu nataka kuambia hivi, sasa hii Manchester ni mbaya. Manchester ni mbaya na tukienda pale Bournemouth hatuhesabu mabao. Sisi kazi yetu ni kuhesabu assist za Bruno Fernandes. Ni kuhesabu tu assist za Bruno Fernandes peke yake bana. Nataka kuambia kesho. Kesho Bournemouth bana, mtakula mingi, mtakula mingi, mtakula mingi.
Na siwezi score.
Huyu ni Carrick sio Amorim.
Huyu ni Carrick.
Huyu ni Carrick sio Amorim. Huyu ni Carrick sio Amorim. Huyu ni Carrick sio Amorim. Huyu ni Carrick. Carrick. Huyu ni Carrick.
Carrick.
Huyu ni Carrick sio Amorim. Wise.
Ai.
Mr. Wise.
Ai.
Ambia Bournemouth kitu. Mimi nasema hivi.
Mwezi
Badala ya kupanda ndege kwanza. Mara usiku panda basi.
Mara tulipe fare.
Tuende huko.
Tuende tukojoe huko.
Tutumie token yao.
Hoteli ni yao bado.
Sawa. Tukule chakula yao.
Walai. Tukimaliza token, Tukimaliza token yao.
Too many points. Too many points.
Mbona wasitume sahi?
Sahi points ni ngapi?
Tatu.
Month ni ngapi?
Ya tatu.
Mabao kama si chini ni ngapi?
Ni tatu.
Alafu wiki ya ngapi?
Wiki ya tatu.
Namba ni ngapi?
Namba ni ya tatu.
Bila hizo hatuchukui.
Watoto wadogo bana.
Ni mbaya.
Unataka tuharibu vitu zetu.
Hapana.
Kwani mbona tu msitumie point? na mabao.
Watume points kwa WhatsApp na mabao.
Unataka kutuchokesha bure.
Anajua vizuri Cunha atafunga.
Na ni weather ni mbaya.
Wanajua.
Weather ni mbaya huko.
Mbeumo atafunga.
Ai.
Haya, Bruno ataweka assist. Kila kitu wanajua.
Bwana sahi ni mbaya.
Result mko nao mwenyewe.
Kumechemka.
Bwana result mko nao sasa.
Huyu ni
Carrick sio Amorim.
Tambla bwana, hizi ni gani tambla? Ushaenda gym? Ushakuwa mtu wa gym tambla bwana?
Mazoezi.
Mazoezi ya nini?
Mazoezi kwa wingi.
Mazoezi ya nini bwana?
Nasikia tuko na Bournemouth.
Uko na Bournemouth?
Bournemouth watume points mbio mbio. Juu sasa tumejaa ngori. Sasa tunaua kitu yoyote inapumua. Ukicheza na Manchester United, as long as you are breathing, we attack and kill. We attack and kill. Juu si Manchester United tunatutishia na Bournemouth. Tunatutishia na Bournemouth gani? Bournemouth gani? Sisi Manchester United sasa hatupigwi. Tukiwa na super sub Benjamin Sesko anaingia tu hivi na kufunga. Na unaona hata Bryan Mbeumo amekaa sana. Mbeumo amekaa sana. Mbeumo amekaa sana na naona akifungua account hapo. Ninaona akifungua account hapo ati Bournemouth. Bournemouth kitu gani? Bournemouth kitu gani? Ati pige Manchester United. Hii Manchester hii ya Carrick haipigwi, haitishiki, haiguzwi jameni. Ati ndio ipigwe? Carrick apigwangi. Kitabu ni moja. Kitabu ya Carrick ukisoma tu hivi. Ukisoma tu hivi sasa hivi iko fully covered, iko na page zote. Ati tupigwe jameni? Tupigwe na nani? Kitu naweza pigwa sasa hii Manchester United, labda tupigiwe simu ama tupigwe ngeta ama tupigwe na upepo. Juu sasa hii Manchester United ni kuattack na kuua.
Manchester si ni leo? Manchester mikono juu.
Leo saa 5 usiku Bournemouth wanacheza na Manchester United. Bournemouth wako nyumbani kabisa. Mara ya mwisho timu hizi mbili zilipatana, nadhani ile game ilisha ni ile game ya 4-4. Funga ni kufunge, funga ni kufunge. Lakini tangu wakati huo, ukweli useme watu wangu, Manchester United wameimarika sana. Yaani tangu ujio wa kocha Michael Carrick. Na nimekuwa miongoni mwa watu ambao wamejaribu sana kukazia Manchester United wapigwe. Tangu Carrick akuje, poteza tu game moja peke yake. Just one game. Ndani ile game ya Newcastle ilisha 2-1, si ndio? Na ni ngumu. Inaniuma sana kusema hivyo watu wangu, lakini kusema ukweli Manchester United wameimarika. Unajua, mimi nilikuwa nafikiria labda ni ile ile kierere ya kocha mpya. Kuna wakati kocha mpya akikuja kila mchezaji anataka kujiprove kwa namna fulani. But hizi game zote zimepita venye Manchester wamekuwa wakiperform, there is something special. Hawa vijana team iko very much organized, defensive wise wako fiti, midfield Casemiro, Bruno Fernandes, Mainoo wanapiga kazi safi, forward Cunha, mchezaji Mbeumo pamoja na Sesko wanapiga shughuli safi sana. Inauma kusema but ukweli ni kwamba hawa vijana wameimarika sana, wameimarika, sikudanganya mtu. So hata leo hii game ya Bournemouth sijui ni kaze njoo we. Hawa vijana siku hizi kwa kazia ni ngumu watu wangu. Unajua ni vizuri hata hii fixture imepangwa leo Friday, tuone kama wanaweza pigwa kwa sababu hawapigiki rahisi bana. Man U hawapigiki rahisi siku hizi. Acha tuone kama leo Friday hii fixture yenye imewekwa Friday wacheze wa kwanza kabisa this weekend, nione kama mambo itaenda vizuri. Nione kama mambo itaenda vizuri kwa sababu kukazia hii timu ni ngumu. Siku hizi imekuwa ngumu. Nimekaza game kama 5, 6, 7, hawapigwi vizuri vile nataka. Yaani unajua nilikuwa nimezoea ni timu ya kutandikwa every weekend, lakini siku hizi ukweli usemwe, hiyo timu imeimarika sana. Imeimarika sana watu.
Kama Arsenal wangekuwa na huyu Bruno Fernandes, huyu Bruno Fernandes huyu mmoja, kama Arsenal wangepata midfielder kama huyu, angalia vile huyu jamaa anacheza mpira, vile huyu jamaa ako na ile leadership anapiga hapo Manchester United. Kama Arsenal wangepata huyu, achana na Odegaard. Odegaard saizi huwezi, you cannot compare Odegaard with Bruno Fernandes. Sasa hii game anacheza, gameplay yake, hii gameplay akiwa Arsenal, jamaa vile ana control mpira, angalia tu. Jamaa ako na composure, acceleration. Huyu jamaa ni mkali wallahi. Huyu jamaa Arsenal wangebeba vikombe zote. Arsenal wangebeba takataka zote. Hata kama saizi Arsenal wako na vikombe 4, wamekaribia hivi, but wanaweza toka toka kwa hizi kadhaa. But kama Bruno Fernandes angekuwa ndani, wanabeba vikombe zote Arsenal wallahi. Wanabeba vikombe zote. Huyu jamaa ni mkali wallahi. This guy, hakuna player Premier League anafikia huyu jamaa.
Manchester si ni leo? Manchester mikono juu.
Wote nawaalika kwa harusi yangu mimi na bibi yangu pale Vitality. Bournemouth. Ai, Bournemouth. Yaani leo haitakuwa kama ile mchezo ya PS ati nipe nikupe. Sisi saizi hatuchukui draw mazee. Hatuchukui draw saizi tuko na Carrick. Tuko na Carrick. Carrick naye ako na allergy ya draw. Carrick ako na allergy ya draw. Na makosa mmefanya ni kutuvalisha hii jezi bana. Ni kutuvalisha hii jezi. Wewe ushaiona tukipigwa kama tumevaa hii jezi? Ushaiona tukipigwa kama tumevaa hii jezi? Na Captain Magnifico lazima afikishe assist zake mbao. Lazima afikishe assist zake mbao. Na Sesko naye, Sesko lazima aruke. Sesko lazima aruke na itakaa mbaya. Itakaa mbaya. Leo nayo, ai, leo kujeni harusi. Kujeni harusi na mkuja na ring juu itakaa mbaya. Leo ni kama 7.
Wale wanangoja Manchester bado ichapo hii weekend. Manchester United. Sisi na point 3.
Kwenye sanduku. Wanatafuta bao United, ndio hilo. Langoni kule Man United.
Bruno will assist one goal and will score one goal. We have Cunha who will score. We score. Cunha will score.
Yeah.
We have Mbeumo will score.
Kevin Masagara.
Yes.
Man United travels to Vitality Stadium.
Yes.
To take on Bournemouth.
Yes.
Hii game itakuwaje?
Game rahisi sana kwa Manchester United.
What should we expect from this game?
What you should expect is Manchester United winning that game with more than 3 goals.
Yeah.
Because we all know that Manchester United is not playing so many matches. We've rested a lot.
Hey.
We just waiting for Friday.
Yeah.
To beat Bournemouth.
Yeah.
And nasikia tuwako home.
Bwana, ukivaa suti unaongea Kizungu. Yes, Kiswahili Yeah, suti haitaki Kiswahili.
Haitaki Kiswahili mingi. Yeah. Yes.
So how will this game go?
The game will be fine. I'm seeing the players will be positive on that game.
Yeah, the players to watch, yeah?
Players to watch, we have Bruno Fernandes.
Yeah.
We have Matheus Cunha, the Brazilian guy.
Yeah.
We have the godfather of midfield, Casemiro. We have Bryan Mbeumo. I think Bryan Mbeumo will score on that day.
Previously, yeah, your predictions were on point.
Yes.
Bruno Fernandes, 2 assists.
Yes.
For the game against Bournemouth.
Yes.
Give us your player predictions.
Okay, Bruno will assist 1 goal and will score 1 goal. We have Cunha who will score. Cunha will score.
Yeah.
We have Mbeumo will score. And I think is it Mbeumo or Sesko? One has to score. So it will be like 3 plus goals.
Score prediction is 3 plus goals.
3 plus goals.
To be more precise.
3 3 3 1 3 0.
No clean sheet.
Clean sheet inaweza. Sasa sisi tunapenda
Suti na Kiswahili.
Okay, you know, we love those small teams like Bournemouth. We can give them even a one goal, you know, so one goal, so they enjoy. And even those people who hate Manchester United, they have to get something from that game. You know? So leaving Bournemouth to score even one goal is an achievement to them. You know, the fans that don't love Manchester United.
Let us meet after the.
It will be a nice game to us because we know we are going to be to have 57 points, 3 goals. We are in the third week.
Let's meet after full time.
Match. 3 players to score. Number 3.
After full time.
Ni mbaya.
I was scrolling and something really did surprise me. So you're telling me the mighty Manchester United, after waiting for days to play Bournemouth, they are going to wait for a nearly full month to play Leeds?
No!
This is impossible. Now, to put it into context, from today 19th March up to 24th May, they are going to play 7 games. Man U fans, you still support football or you now support NFL or even basketball? Because this is shocking. Wow. This is interesting.
Yes, guys, it's Bournemouth versus Manchester United. A huge game. Every game's a big one now at the end of the season. Michael Carrick is in the driving seat. There's momentum built. There's confidence being built. There's players that are performing to the level that we expect them to perform now. And that's happening more and more often. Listen, there's going to be bad games still to the end of the season. There's going to be better performances. There's going to be wins. There's going to be losses. Trust me, there will be. And there's going to be draws. But I think there's a level of consistency that we're seeing now in individuals, more often, more so than the actual team, that you're going, you know what, I recognise that player now. Actually, the name on the shirt fits what I'm seeing a lot more often. And so Bournemouth versus Man United, I want to see that again. And we're going to go live after the game. Rio Reacts. Make sure you're tuned in and make sure your notifications are on.
Nilikuambia Carrick Ball inakuwaga na vitu mbili. Ukitaka unapigwa, kama utaki bado. Ukitaka unapigwa, kama utaki bado.
Kama unajua ulidraw na sisi enzi za Amorim. Kama ulidraw na sisi enzi za Amorim, saizi mambo imebadilika bana. Mambo imebadilika, kila kitu imechange. Sasa formation ni 4-3-3 na itakaa mbaya, itakaa mbaya pale Bournemouth. Ai, watupatie points na mapema. Watupee points na mapema. Juu sasa Bruno Captain Magnifico lazima amalize assist mbao. Assist mbao lazima amalize na avunja record. Sesko lazima afanye mambo yake. Lazima afanye mambo yake. Bwana Moskali ilikuwa enzi za Semenyo maze. Na sasa Semenyo hayuko. Sasa hii Semenyo hayuko. Sasa hizi target ni kung'oa Man City hapo juu, turudi hapo juu. Juu itakaa mbaya. Itakaa mbaya.
Msuni Tambla amelala bwana. Tambla amka bwana. We Tambla bwana. Amka bwana.
Nini mbaya unaniamsha?
Mbona unalala? Mko na game?
Game gani hiyo?
Mko na game?
Game gani hiyo?
Bournemouth.
Bournemouth.
Eh.
Nasikia tunaenda huko kwao.
Mko kwao bwana.
Nini kwa usingizi yangu unanisumbua na Bournemouth? Sasa nikuulize, Manchester United inapigwa?
Mimi sijui.
Manchester United sasa inapigwa jameni kweli?
Mimi sijui bwana.
Nikuulize kameramani.
Uliza.
Bruno Fernandes ako hai?
Ako.
Alikufa?
Ako.
Ni Manchester United player amekufa kweli?
Nasikia ako bwana.
Kari kako? Sasa Bournemouth nini? Nikuulize kamerani, usome kata kutuma points.
Hawajatuma.
Watume points mbio mbio, hata by email we receive.
Hata wakituma by email we receive. Juu shida yetu kama Manchester United, shida yetu ni hatujui. Tuna attack na kuua. Pale popote ati wanatuwekea huko mechi huko kwao. Wanafikiria tuwezi kuwagongea huko kwao. Au mbona wanafikiria hatuwezi wagongea huko kwao? Wanafikiria hatuwezi kuwagongea huko kwao. Hata nikuulize, the last time tulidraw na wao, tulikuwa na Carrick?
Hakuwa.
Tulikuwa na Carrick?
Hakuwa bwana, hakuwa bwana.
Carrick alikuwa. Sasa Carrick anapigwanga kweli? Carrick anapigwanga kweli? Carrick anapigwanga kweli? Mimi nakwambia hivi, Bournemouth watulie hapo kwao, sijui ni wata vile kunaitwa aje, sitaki kujua. Hapo kwao tunakuja kuwapigia bonge la mechi. Mechi mwenyenye. Mechi mwenye na sisi hatujaangusha mbogi. Sisi hatujawahi angusha mbogi. Juu sisi ni performance at top level. Performance yetu ni top level at Bournemouth. Bournemouth kitu gani? Si ama dia lako?
Nasikia yako.
Senne Lammens.
Kunya yako. Wote wako bwana.
Benjamin Sesko anaingia super sub, anaingia anafunga tu hadi Mbeumo yako. Sasa Mbeumo anaweza funga hata nini hapo? Ni mbaya.
Manchester United moja kati ya klabu ambayo ina enjoy sana, inakula sana bata. Kila wiki wao wana holiday kudadadeki. Yaani kuna time ambayo mpaka mashabiki wanaimisi klabu yao, wanamisi kushuhudia Carrick Ball kwa sababu ya hizi black break za UEFA Champions League, Europa. Yaani hakuna kombe lingine ambao wanashiriki zaidi ligi kuu ya nchini Uingereza EPL this time around. Wamefocus na jambo moja tu. Amorim ni moja kati ya watu wa kupewa lawama sana katika hili. Yaani wanawafanya Manchester United wana chill sana, wana relax sana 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 ise. By the way, leo Manchester United inaingia dimbani kukipiga na klabu ya Bournemouth, na Bournemouth watakuwa nyumbani kwao leo. So wanamkaribisha Manchester United. If you remember, wawili hawa kukutana pale OT, Manchester United versus AFC Bournemouth, ilikuwa ni mechi ya moto kichizi. Yaani ukisikia mechi ya moto, hii ilikuwa ni mechi ya moto, wakiweza kutoa sare ya magoli 4-4. Bro, that was tough game. Sasa leo Manchester United inaenda kukutana na AFC Bournemouth nyumbani kwake pale. So natarajia kuona mchezo wa namna ya tofauti sana. Natarajia kuona mchezo wenye compete ya aina yake, Bournemouth versus Manchester United. Ni majira ya saa 5 kamili usiku. Sasa nakukumbusha tu kama bado hujajoin kwenye channel yetu ya Mikeka, tayari kule tushakuwekea odds za kutosha siku ya leo. Unaweza ukajoin kupitia link hapo juu kwenye bio. Umeona hiyo link? Kama uko TikTok unaigusa tu pap, alafu unaenda upande wako wa kulia kule juu kuna vi option doti vitatu vile unavigusa pap, alafu utaona kuna option itakuletea open in browser. Una open moja kwa moja una join katika channel yetu ya Mikeka. Kama uko Instagram unagusa tu pap, tunaondoka. Then kama uko Facebook kwenye comment section tutakutana na link ambayo itakupeleka moja kwa moja katika channel yetu ya Mikeka.
Wacha uone leo Manchester tukichapa mtu sita.
One of the most exciting fixtures of the Premier League was the Bournemouth versus Manchester United fixture where they played 4-4. That fixture was very, very exciting. End-to-end stuff. Score me, I score you. It was just back to back. And it was a very, very brilliant game. I miss Ruben Amorim. I miss Amorim. Oh, Amorim. Hey, I miss that man. Well, shall we move? What a wicked world. Today, Manchester United is going to be playing against Bournemouth. Another very, very interesting game to look forward to. I think Manchester United right now, they are in a very, very comfortable position on the table. Very comfortable. Man U is sitting third, 54 points. They are 3 points clear of Aston Villa. They are 5 points clear of Liverpool. And they are 6 points clear of Chelsea. So they are very, very comfortable. No matter what happens today, nothing changes. Nothing changes. Sincerely, nothing changes. I think that Manchester United, they are in a very, very good stride of form right now. They're playing some very, very good brand of football. Like, I watched their last game and I was like, come on. Michael Carrick, what have you done? Like, how have you transformed this Manchester United team? How have you brought out the best out of almost every single player at Manchester United? So I'm expecting a game where Manchester United will most likely win. Bournemouth is a team that like to come out and play, right? They don't sit deep. They don't pack the bus. They like to come out and express themselves. And most times we've seen that teams that like to come out and express themselves against Manchester United, they always get beaten, right? If you are not going to sit deep, if you're not going to pack the bus against Manchester United, if you're going to come out and you want to play toe-to-toe with Manchester United under Michael Carrick, they always find a way. Players like Bruno Fernandes Always find spaces to pass balls into. So once you give those spaces in behind, he's always going to find a way to find Cunha or find Mbeumo. So I feel like Man U is going to edge it against Bournemouth in today's game. What do you think?
Marafiki wangu wa Manchester United, salimikeni.
Hii barabara ya Arsenal itoke Emirates, ingie Carabao, ikuje FA, ingie ligi, itoke ligi, ingie UEFA, itoke UEFA, ikuje namba 2 kwa ligi, watoke bure. Huyu si ni Arteta ule? Si ni Arteta ule? Tumezoea kila season number 2, tumewachia. Hii tumewachia.
Better than the rest. Better than the rest.